Kuzungumza wanatoa wasia wa kumwogopa Mola. Kwa nini tutoe wasia wa kumwogopa Mola? Kwa sababu kwanza mimi ninayezungumza nizungumze nikiwa na ikhlas, nikiwa haya maneno nayatoa kwa njia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kusema maneno haya kwa lengo ya kumkejeli fulani na kumshambulia fulani na kumwanika fulani. Yani mazungumzo yangu yawe na ikhlas mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia wewe nakuhusia juu ya kumwogopa Mola, uyapokee haya yangu kwa sikio la ikhlas. Usiseme ya kwamba imamu kamshambulia fulani ama kakushambulia wewe, bali sema aya leo imenilenga mimi, nafaa kubadilika. Hapo ndio utakuwa umepokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya uchamungu. Wapendwa katika imani, khutba ya leo tungependa kuzungumza kuhusiana na akili. Khutba ya leo tutaelezea kuhusu akili. Kila mtu anajua ya kwamba yeye ako na akili na kila mtu anajua ya kwamba akili yake anaitumia. Lakini nafikiri wengi katika sisi hatujui kazi ya akili ni nini. Na tulipokosa kujua kazi ya akili ni nini, ndio maana tumefika hapa tulipofika. Na tulipokosa kujua kazi ya akili ni nini, ndio maana msikiti mpaka sasa hivi unadai watu, hauna watu. Akili, kabla hatujaingia kwa undani, tungependa kusema ama kuelezea akili lughatan alhijru wan-nahy. Mwarabu anasema al-aqlu lughatan alhijru wan-nahyu. Akasema akili katika lugha, wasumia bihi li'annahu yanha 'anil qabihi, imepewa jina la akili kwamba ni alhijru wan-nahyu kwa sababu hii ni akili inakupelekea wewe kuepukana na mabaya, wa kulla ma yunafi al-aqli, na kila jambo ambalo kwamba haliingiani kwenye akili. Ama istilahan, kiistilahi ya wanazuoni, akili ni nini? Wanasema ismun yaqa'u 'ala al-ma'rifati bisuluki as-sawabi wal-ilmi bijtinabi al-khata'. Asema akili istilahan ni nini? Ismun yaqa'u ala ma'rifati, ni jina ambalo kwamba linatuka kujua, bisuluki sawabi, njia za sawa, wal ilmi, na kuwa na elimu, biijtinabi al-khata, kuepukana na yale ambayo kwamba ni mabaya. Wapendwa katika imani, mwanadamu ameenda kupewa akili, Muislamu ameenda kupewa akili. Akili mwanadamu huyu kwa nini apewe akili? Ili awe tofauti na hayawani, ili asiwe sawa na mnyama. Mnyama hawezi kufanya kitu kwa akili yake, na hata akifanya anafanya kuamrishwa na mwanadamu, fanya, twende hivi, lima, pakie mizigo, uende naye huku. Hiyo si akili yake, ni mwanadamu amemtuma kutumia akili yake yeye mwenyewe mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupea sisi akili ili tuweze kupambanua jema, na ametupea akili ili tuweze kupambanua jambo baya. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, akiwasifu watu wenye akili ama akituwekea wazi watu wenye akili ni watu aina gani, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu ambacho ni Qur'an anasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kupishana usiku na mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu akaumba na ardhi, kisha akaumba usiku akaumba ni mchana. Wa ikhtilafi al-laili wan-nahar, kupishana usiku na mchana. Usiku unaingia, mchana unatoka, mchana unaingia, usiku unatoka. Kwa nini iwe hivyo? La ayatin liulil albab. Hizi zote ni dalili, ni hoja, ni burhani, ni alama kwa wale ambayo kwamba wanatumia akili zao. Ikiwa wewe watumia akili, huhitaji mtu yoyote kukwambia bwana unafaa uwe Muislamu. Ikiwa wewe unatumia akili yako, huhitaji mtu yoyote kukwambia bwana twende tukaswali sahihi wakati wa swala imefika. Ikiwa wewe watumia akili yako, hutohitajia nyumbani kutoangalia familia yako kwa vizuri. Ikiwa wewe watumia akili yako, hutotoa pesa nyingi kununua miraa nyumbani watoto wala sima na sukuma. Ikiwa wewe una akili yako, hutatumia pesa nyingi nje kuliko kutumia pesa nyingi katika familia yako. Yote haya nini? Ni kwamba mwanadamu au Muislamu ameshindwa kuitumia akili yake inavyopaswa. Tuliposhindwa kutumia akili zetu inavyopaswa, ndiyo tukawa tunafika msikitini swala ya kimiwa. Kwa nini? Kwa sababu akili yako hujaitumia kwamba lau nitaswali kwa wakati, lau nitaingia msikitini kwa wakati, hilo ndilo ambalo kwamba nimefanya mimi nipewe akili. Yaani wewe umepewa akili ili ujue kuna umuhimu wa swala. Wewe umepewa akili ili ujue kuna umuhimu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umepewa akili ili ujue ya kwamba kuna hapa duniani niliko, kesho nitakufa, nitakapokufa naenda wapi? Umepewa akili ili uandae utakapokwenda kushukia kesho. Lakini usipofanya vitu kama hivyo, mpaka sasa hivi hujajipanga na utakapokufa kaburini utapokelewa na nani? Hujajipanga utakapofufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utasimama na amali gani? Ina maana wewe hujaitumia akili yako inavyopaswa. Leo Waislamu tunatumia akili zetu nyingi, kila mtu kutaka kukuza biashara yake. Leo Muislamu anatumia akili yake nyingi, kila mtu anataka kujitoa kwenye stage ya ufukara aingie kwenye stage ya umasikini. Muislamu anatumia akili yake nyingi kujitoa kwenye stage ya umasikini aingie kwenye stage ya matajiri. Na ndivyo tunavyozitumia akili zetu, na twenda mbio tukihangaika, tukiongeza, na lau ungekuwa akili zanunuliwa watu basi wengi wangezinunua, ili tu na yeye apate maisha ya kitajiri, maisha ya kifahari. Lakini akili yako ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala unafaa uitumie vipi? Ndio tukaelezea akili lughatan, tukaelezea akili istilahan, tukaelezea akili wanazuoni wanasemaje tu. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsuhu wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuelezea ni mtu gani ambaye kwamba ako na akili katika ulimwengu. Mtume Muhammad anatupatia maelezo ya mtu ambaye kwamba unamuhesabu huyu ana akili. Akisemaje? Alkayisu man dana nafsuhu, mwenye akili ni yule ambaye kwamba ameenda kuitazama nafsi yake au ameenda kuihisabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da al-maut, Baada kuiangalia nafsi yake na kuifanyia hisabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, akaifanyia kazi kile ambacho kwamba kitafuata baada yeye kufa, ama akafanya kazi kutanguliza yale ambayo kwamba anafaa atangulize baada ya kifo chake. Manake baada ya kufa wewe, ikiwa hapa hapa hukukusanya vitu ukasukuma kule kaburini, ukifa wewe ndio story yako imeisha hapo. Sha alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye kwamba amehisabu nafsi yake na akafanya kazi ama akafanya yale ambayo kwamba yatakuja kumsaidia baada ya kifo chake. Huyo ndio mwenye akili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal ajizu, kinyume chake wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawa, ambaye kwamba ni kinyume cha akili. Mimi nafikiri sikumbuki kinyume cha akili ni nini? Ni ondazimu. Sasa wewe kama hufanyi haya ukafanya kinyume yake, wal ajizu, na ambaye kwamba hana akili ni yule ambaye kwamba ittabaa nafsahu hawa, amechukua akafuata matamanio ya nafsi yake. Yule ambaye kwamba amefuata matamanio ya nafsi yake, huyo ndiye ambaye kwamba akili yake imeenda chini. Huyo ndiye ambaye kwamba hajaitumia akili yake. Watamanna ala Allahi al-amani, na bado kwamba wewe hujafanya chochote mbele ya Mola, wewe hujaswali, wewe hujatoa sadaka, wewe hujamrisha mema, wewe hujafanya lolote katika dini shekhe, isipokuwa kwa wewe ni Muislamu tu, hilo ndio wewe uko nalo, lakini lingine ambalo umefanya kwenye dini hakuna. Kisha watamanna ala Allahi al-amani, kisha ati wewe watarajia kwenda kulipwa matarajio mema mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo si akili. Haiwezekani watu kuanzia asubuhi wako hapa wafanya kazi kwenye kampuni, ikifika saa 10 watu wapiga foleni, wewe umesema kando sana, unaenda unapiga foleni hati ulipwe. Hawezi kulipwa. Watakaolipwa ni wale waliofanya kazi. Wale walioenda kufanya kazi ndio watakao kulipwa, na wale ambao hawakufanya kazi hakuna kitu watapata. Qala ahlul ilmi, watu wenye elimu wanatuelezea mtu mwenye akili. Al-aqlu jawharun mudhi'un khalaqahu Allahu ta'ala, khalaqahu Allahu azza wa jalla fi waja'ala nurahu fi qalbin yudriku bihi al-ma'lumati bilwasaiti al-makhsusat. Watu elimu wanasema al-aqlu jawharun mudhi'un, ni jauhari yenye kung'ara. Khalaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameiumba hiyo akili, fi dimaghi, Mwenyezi Mungu ameiumba akili katika ubongo. Wajaala nurahu, akajalia nuru ya akili fil qalbi. Akili nuru yake iko kwenye moyo. Yudriku bihi almalumati bilwasaiti almahsusati, akili ambayo kwamba inaweza kufikia vitu ambavyo kwamba ni venye kujulikana na vitu ambavyo kwamba ni venye kuzichukulia tu kwa hisia fulani. Hiyo ndiyo akili. Alafu akaendelea kusema wal aqilu, na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili ya'lamu anna alhayata, mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba ya'lamu anna alhayata, anajua ya kwamba uhai wa dunia darun mamar, ni nyumba tu ya kupita. Wa anna al-akhirata darul maqar, na kwamba akhira ni nyumba ya kubaki milele. Kwa hiyo ukijiona wewe walifikiria hili na walizingatia hili na walijua hili ya kwamba dunia ni nyumba ya kupita na akhira ndiyo nyumba ya kubaki milele, basi wewe jijue ni katika wale ambayo kwamba akili zao wanazitumia vizuri. Fala yubali bima fatahu min hitami dunya, mwenye akili hajali yeye akipitwa na kuni za duniani ama akipitwa na mambo ya kidunia. Wayahzunu, na mwenye akili huhuzunika idha fatahu shay'un min abwabil khair, mwenye akili huwa ni mwenye kuhuzunika na kusikitika pindi anapopitwa na mambo ya kheri. Zile kheri zinapofanywa wewe zikawa zimekupita, alafu ukawa unafanya nini? Unahuzunika kwamba mimi kheri fulani imenipita. Basi wewe jihesabu ni katika wale ambayo kwamba wanazitumia akili zao vizuri. Wewe ni katika wale ambayo kwamba wanaitumia akili yao. Na kinyume, usipoitumia akili yako kwa kheri, usipoitumia akili yako kufanya ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipoitumia akili yako kufanya ambayo kwamba yatamridhisha mzazi wako, usipotumia akili yako kufanya ambayo kwamba yatamridhisha bosi wako, usipotumia akili yako kufanya ambayo kwamba yatamridhisha mfanyikazi wako, basi wewe akili yako bado hujaanza kuitumia vizuri. Unayo akili lakini huitumii. Unayo akili lakini waitumia pahali sipo. Kwa hiyo lazima urudi nyuma ujue, mimi hii akili yangu niliyopewa nafaa niitumie pahali gani? Leo binadamu atazuka na akili yake aende akatengeneze kompyuta. Mwanadamu mwingine naye hakubali, naye atembee na akili yake akuletee laptop. Mwingine naye asikubali, mbona huyu ametengeneza, kwa nini mimi nishindwe? Kwani yeye ana mikono mingapi? Ana macho mangapi? Ana masikio mangapi? Kwa hivyo yeye ametengeneza laptop, mimi pia naweza kutengeneza simu. Mwingine akuletea simu. Alafu mwingine akaja akazishika akili zote, akasema hizo simu zenu nitashughulisha hapa kwenye TikTok. Hiyo ni akili ambayo kwamba yeye aliitumia akaweza kushika zile vitu ambazo kwamba nyinyi mmezitengeza, sio? Mimi nitaweka kitu ambacho kwamba ndio nitatumia hizo simu zenu. Na ni mwanadamu kama mimi na wewe. Kwa hiyo wewe pia waweza kutengeza kitu ambacho kwamba kitakwenda kushika akili za watu. Na si lazima utengeze kitu, waweza kufanya mambo tu ukashika akili za watu. Leo kuna kijana mmoja barobaro miaka 40 mpaka 42. Ulimwengu mzima kila wakiamka wanafikiria huyu kijana leo atakuja na mazungumzo gani? Kuna kijana anaitwa Abu Ubaida, mnamjua? Abu Ubaida mnamjua? Ni wa wapi? Ha? Palestina. Abu Ubaida, muona? Hapa ningetaja jina langu pengine wengine hawanijui. Ningesema Jailani ingekuwa kuna watu hawanijui mimi hapa. Lakini Abu Ubaida yuko Palestina, ulimwengu mzima unamjua. Kwa nini? Kwa sababu alitumia akili yake kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akajalia akaweza akili yake kutrack akili za ulimwengu mzima zikawa zinamulika Abu Ubaida mmoja. Kijana mdogo sana. Mimi na wewe tumetumia akili zetu kufanya nini? Mimi na wewe akili zetu tumezitumia kufanya nini, shekhe? Sisi mwisho wa kwisha akili zetu tumeshindwa kuzitumia mpaka kwa familia yetu. Wewe na mke wako na watoto wako watano umeshindwa kutumia akili yako kuzitrack zile akili za nyumbani zikawa za kumulika wewe, umeshindwa. Ndio maana watoto wetu wanaharibika, ndio maana watoto wetu wanapotea, ndio maana watoto wetu wanungula mogoka, marungi, bangi, sigara, vilevi. Kwa nini? Kwa sababu wewe mzazi ulishindwa kuishika ile akili ya mtoto wako kuanzia yuko mdogo. Sisi tunaishi majumbani, lakini watoto hawatupendi sisi. Watoto waishi na sisi, huyu mbabangu, huyu mamangu. Lakini wewe hukuwahi kutumia akili yako kumpa yule mtoto wako mahaba. Na ndio maana mtoto akitoka nje apata jambo mwingine, tupige mogoka, piga. Lakini ukiweza kuishika akili ya mwanao kwa mapenzi, basi yule mtoto wako anamwambia sitaki kukuona ukila hiki kitu ni kibaya, wallahi hatokula. Ule mtoto wako utamwambia mimi nataka madrasa upige mumtazi, atapiga. Ule mtoto wako utamwambia mimi skuli nataka upige A, atapiga. Kwa nini? Kwa sababu ule mtoto umeishika akili yake wewe.
Amefika pahali anakupenda hali ya juu. Sasa hataki kukuudhi, unalomwambia lazima litafanyika. Sasa ikiwa mimi na wewe tumeshindwa kushika akili za majumba zetu, tutaweza kushika akili za ulimwengu? Akili familia zetu tumeshindwa kuzitraki kwenye akili zao, tutaweza kutraki ulimwengu jamani? Hizo ndizo akili ambazo kwamba Waislamu wanatakikana wazitumie. Kila Muislamu ana akili, ila je, unaitumia inapostahiki? Au unatumia akili yako kwenye dini? Au unatumia akili yako kumridhisha Mola? Ama unatumia akili yako kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Usipoitumia akili yako katika dini, shaitani atakutumia ama ataitumia akili yako akupoteze wewe katika dini. Na ndio maana shaitani akasema, baadhi ya ulama wanasema inna shaitana, hakika shaitan, lam yakad shay'an ashaddu alayhi min mu'minin aqilin, hakuna mtu mbaya kwa shaitani ambaye kwamba anamuona kwake, anampa dhiki shaitani, anampatia shida shaitani kuliko muumini mmoja mwenye akili. Wa inna mi'ata jahilin, na hakika watumia ambayo kwamba hawana akili, ashalu ala shaitani min mu'minin aqilin, watumia ambayo kwamba hawana akili. Na sisemi hawana akili, mimi hapa itabidi tafsiri watumia ambayo kwamba hawatumii akili zao, basi ni kitu kepesi kwa shetani kuliko mtu mmoja ama muumini mmoja anatumia akili yake. Ndio pia kwenye kitabu cha fiqh Zubad anasema alimun wahidun ashaddu ala shaitani min alfi abidin. Nafanana na maneno. Mwanachuoni mmoja ambaye kwamba anatumia elimu yake inavyotakikana, basi ni mtu mbaya sana kwa shetani kuliko watu 1000 ambayo kwamba hawana elimu lakini wanafanya ibada. Hawana elimu lakini wanaabudu. Kwa hivyo shetani kwa hata hajali hawa watu 1000 wakafanya ibada, yeye atakuwa mashghulun bialimin wahid. Yeye akili yake yote afikiria nitampoteza vipi huyu mwanachuoni mmoja. Na havyo hivyo shetani, Muislamu mmoja ambaye hatumii akili yake, Waislamu 100 ambao hawatumii akili zao, shetani ana habari na wao. Shetani anashughulika na Muislamu mmoja ambaye kwamba anatumia akili yake. Muislamu mmoja ambaye anatumia akili yake ni gani? Ni Muislamu ambaye kwamba anaona Muislamu fulani amekula mogoka, akili zikamruka, ukatumia akili yako kukaa kando na mogoka. Muislamu umeona unafaa kuja kuswali msikitini swala tano, ukatumia akili yako, mimi lazima nipigane na akili yangu iwe nitakwenda kuswali swala tano bil jamaa. Muislamu ni lazima ukubali akili yako uwe utakuwa ni mwenye kujipangia wakati wa kusoma Qur'ani. Yaani unashindana na ile akili yako kuifanya vitu vya ziada. Kama vile ambavyo kwamba unapopatiwa kampuni ya mtu unahakikisha kampuni hii nitafanya vipi izae faida. Hii kampuni itakapoinuka mshahara wangu pia utaongezeka. Mbona katika dini hatufikirii tutazua vipi, tutafanya nini ili hii dini yetu iweze kuinuka? Na huu msikiti wetu kila siku mimi nasema likitakikana jambo paka nisimame mimi niseme, na Waislamu waliona wazi hili bwana, hili kasoro. Lakini akili yako hakupelekei kuonesha kwamba hapa kwataka kurekebishwa. Akili yako hakupelekei kwamba mimi nafaa hapa nisimame kama muumini, ima nilitengeze ama niseme. Sometime wewe huna uwezo, lakini waweza kusema na Waislamu wakaipokea meseji yako. Umetumia akili yako kunufaisha Waislamu, umetumia akili yako kuinua Uislamu. Muislamu mwenye akili, Waislamu anafaa awe amejipangilia mambo manne katika kwa siku angalau. Muislamu awe amejipangilia mambo mangapi? Mambo manne. Kabla hatujataja haya mambo manne, Muislamu ama mwanadamu yeye ameenda kutofautishwa kati ya mwanadamu na mnyama.
Muislamu ameenda kutofautishwa kati ya mwanadamu na mnyama. Muislamu ameenda kutofautishwa kati ya malaika na mwanadamu. Ndio tukaambiwa rakaba Allahu almalaika, Mwenyezi Mungu rakaba Allahu almalaikati min aqlin bila shahwatin wa rakaba albahaimu min shahwatin bila aqlin. Mwenyezi Mungu aliwapatia hawa wanadamu, hawa malaika akili, akawanyima matamanio. Malaika wako na akili lakini hawana matamanio. Hakuna siku malaika atatamani kunywa maji, hakuna siku malaika atatamani kunywa chai, hakuna siku malaika atatamani kulala na mke. Haa. Malaika wote si mwanamume si mwanamke. Malaika hakuna mwanamume wala mwanamke. Haa, malaika ni malaika tu, hakuna mume hakuna mke, ni watu tu kama robot hivi, lakini wana akili, wamepewa akili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akaumba mbuzi, punda, kondoo, akawapatia matamanio, akawanyima akili. Kisha akaumbwa na mwanadamu, akapewa vitu viwili, akili akapewa na matamanio akapewa. Hasikiza, mwanadamu alipopewa akili na matamanio, ikawa atafanyaje? Akasema faman ghalaba aqluhu ala shahawatihi fahuwa khairun min almalaikati waman ghalabat shahawatuhu ala aqlihi fahuwa sharrun min albahaim. Mwanadamu ambaye kwamba ataitumia akili yake, atakwenda kuishinda akili yake, kushinda matamanio yake, basi yeye ni bora kuliko malaika. Na mwanadamu ambaye kwamba atakwenda kushindwa na matamanio ya nafsi yake, basi yeye hana maana, afadhali mnyama mara mia. Fahuwa sharru min albahaim, huyo mwanadamu ni mbaya kuliko mnyama. Mwanadamu ambaye kwamba anashindwa kucontrol hisia zake zinapokuja, anazifuata tu hisia. Unajua wewe uko na hisia, uko na akili, hizi vitu viwili tofauti. Hisia ni pale unapotamani kwamba mimi nataka kumuibia fulani, hizo ni hisia, si akili. Akili inafaa kuamrisha usiende kuiba bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Hisia ni pale wewe unapokuwa unataka kwenda kuzini, akili yako ikakwambia usiende kuzini. Sasa vitu viwili ambapo kwamba pengine mnaona kitu kimoja, hisia kitu kingine na akili ni kitu kingine. Akili ina control hisia zako, lakini itakapokwenda hisia zako zina control akili yako, wewe basi ni mbaya kuliko mnyama, afadhali mnyama kuliko wewe. Ndio Waislamu wa leo tunakontroliwa akili zetu na hisia zetu. Mpaka hapa muda umeenda, kuzungumza ni mengi. Allah.